Naam, hali gani mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Eric Kelvin, niko hapa kukupa historia fupi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara, Tanzania, ambapo wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika. Nyerere alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki, na alipokuwa mtoto Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi aliendelea kusoma shule ya mishonari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Alipokuwa Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika na pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association yani TAA. Na baada ya kumaliza masomo ya walimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary's. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Scotland na Uingereza. Na alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, na ni chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African Association Union, yani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanzania. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African Association Union TANU, ambacho kilikuwa chama cha kisiasa zaidi kuliko TAA, na ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha kisiasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanzania kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika jijini New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu. Ushirikiano mzuri alioonyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa ni kiungo muhimu sana katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 iliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah. Sifa zake bado zinakumbukwa na Watanzania, hasa hali ya chini, kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani, hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja kati ya viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutojilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Mwishoni mwa maisha yake, Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu, yani leukemia, na kufariki Uingereza wakati wa kutibiwa mji wa London tarehe 14 Oktoba mwaka 1999, na alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake, yani kijiji cha Butiama.
Tunataka rais Mtanzania. Rais tunayemtaka ni Mtanzania.
Hatuwezi kupata rais Mtanzania asitoke ama Zanzibar ama Tanganyika. Atatoka ama Zanzibar ama Tanganyika. Lakini hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, na hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na akiweka mbele Uzanzibar wake, akaweka mbele Utanganyika wake, tunajua huyu hatufai. La kwanza, hiyo ndiyo sifa mama, kwa sababu tunayemtaka ni rais wa Tanzania. Mimi niko hapa kuzungumza habari ya rais wa Tanzania. Mimi nilikuwa wa kwanza, tunaye wa pili, nataka namsemea wa tatu.
Naam, na hapa tumefikia tamati ya historia fupi ambayo nimekuandalia siku ya leo inayomhusu Mwalimu Julius Kambarage. Mimi naitwa Eric Kelvin na hii hapa ni Lokoma TV. Niwatakie Happy Nyerere Day.